Leo tuko maeneo ya Watamu na nilitaka kujua mengi kuhusu hii generation ya Rastafari inaenda vipi, lakini kama unavyoona hapa niko na wageni wetu watajitambulisha ili na tutaongea mengi zaidi kuhusu hii Rastafarian kama iko vipi.
Yeah, my name is DJ Sami 254, straight out of Culture Sounds Promotions, Watamu.
My name is Nicky Male. My original name is Nixon Murondo, but the artist name is the MC Nicky Male, the reggae pioneer in Watamu.
For me, my name is Brian Maronga Birundu from Watamu, and I'm the director of Culture Sounds Promotion, Watamu.
Labda tunataka kujua Rastafarian ni nani, labda tukikuja kwako mkuu.
Yeah. So kwa kuanzia naweza anzia kwa hiyo jina Rastafari, whereby Rastafari kuna imetoka Ethiopia, Ethiopia ambapo Ras inamaanisha prince na Tafari ilikuwa ni jina ya Haile Selassie ambayo ilikuwa inaitwa Tafari Makonnen.
Naam.
So ni Prince Tafari Makonnen ambayo ndio Haile Selassie.
Naam.
So Rastafarism inachukuliwa kutoka Ethiopia ambayo ndio tunachukulia kuwa cradle ya mankind. So Haile Selassie akikuwa ndio king.
Okay. Naam. Sawa, na labda hii dini ya Rastafarian ilianzia wapi na nani alianzisha dini ya Rastafarian?
Tukiongelea kuhusu dini, first of all, Rastafarism is in the heart. Wacha nianzie hapo kwanza.
Ya, ni kweli.
Ni kwa roho ambapo Rastafarism ilianza due to oppression.
Ni kweli.
Kitu cha kwanza inafaa ujue hivyo.
Ni kweli, ya.
So Mwafrika alikuwa oppressed sana na wale wa Rasta ambao walitokeza ambao wanapigana na hiyo oppression ya man, ndio ikaanzia hapo Rastafarism.
Naam.
Sijui kama unanipata.
Ya, nakupata vizuri.
So Rastafarism naweza sema imeanzia kule partly Ethiopia na partly Jamaica.
Jamaica.
Jamaica ambao ndio vigogo wa reggae wanapatikana kule.
Ya. Naam.
So sisi wengine tumefanya kuadapt, lakini haimaanishi kuwa hatujui kuhusu Rastafarism.
Naam.
Yeah, so kuna wale vigogo ambao walianzisha kule Rastafarism kule Jamaica na tunachukulia Ethiopia kuwa ndio mwamba wetu.
Ya. Naam. Naam. Sawa, ili mimi niwe Rastafarian, yani mtu anapotaka kuwa Rastafarian nini anafaa awe ako vipi? Yani ni vitu gani, vipengele gani ambavyo anavaa vipate ili awe Rastafarian? Tukija kwako DJ.
Yeah, man. Kile mimi najua ni kwamba kwanza kama Rasta.
Naam.
Rasta kwanza ile neno Rasta, ile ni initials.
Naam. Naam.
It's not a word of its own, apart from what my friend has said and the director has said.
Naam. Yes. Naam.
What I know is that Rastafari ni initials. So R-A-S-T-A, the initials, simply means Righteous African Stand Tall Alone.
Naam. Naam, yeah.
Righteous African Stand Tall Alone. So according to me, as a Rastaman, to be called a Rasta, lazima kwanza ujiepushe na what we call Babylon livity.
Naam. Naam.
Babylon livity ni ile kuishi na vitu za dhambi, vitu za dunia, kwa adapt vitu ambazo hazifai katika ulimwengu wa kirasta.
Yeah, ndio maana nasikia watu wengi wanasema Jah Rastafari conquer the Babylon, kitu kama hicho labda.
Yes sir. Yeah man.
Yeah, okay. Labda kwa sababu katika muonekano wa binadamu mtu anapomwona Rastafarian anafikiri Rastafarian ni mtu ambaye mtu mzushi, mtu mwenye anayekuwa hana, yani hana roho na mtu mwingine ewa.
Wrong perception. Wrong perception.
Yeah, exactly. Labda unaweza changia vipi kuhusu namna hiyo?
Sasa nitakuregesha nyuma kidogo, nitachanganya Kizungu na Kiswahili. Sasa perception ya public na watu kuhusu Rasta, wewe mwenyewe unachukulia uza Rastafarian kabla sija kujibu swali. Uza Rastafarian.
Naam.
Okay, nitakujibu. A Rastafarian unachukulia mtu yote ambaye ana dreadlocks, unamwita Rastafarian.
Ni kweli.
Nasikia? And people wali mistake kuwa wakiona everybody was a dreadlocks and Rastafarian.
Ni kweli. Ni kweli.
Nasikia?
Ni kweli.
Hata wewe unaweza kuwa ndio Rastafarian. You can be a Rastafarian.
Ni kweli.
Nasikia?
Yeah.
Na yeye ambaye ana dread is not a Rastafarian.
Naam.
Nasikia?
Naam.
So ukapata watu wanachukulia Rastafarian ni watu wa kora, because mostly the thieves na thugs na muggers walikuwa wanaweka dreadlocks.
Sasa ikakuja tu rasta. Hata unaweza enda salon ukasema ati ni songe rasta. No, they are misusing the misleading people. Ile jina wana misuse and we have tried to fight that thing, na hiyo kitu tumeshindwa kufight because watu wote wanachukulia everybody who has dreadlocks is a Rastafarian.
Naam.
No. Yeah, that's very wrong.
Kwa hivyo unaweza kuwa hauna dread lakini ni Rastafarian.
Yeah, unaweza kuwa na dread, unaweza kuwa una dread na you are a true Rastafarian. Like Haile Selassie was a true Rastafarian. Haile Selassie hakuna mahali tunamuona alikuwa na dread. Si ndio?
So
Ah.
Yeah, Rastafari
Yeah, he was a true Rastafarian.
Yeah.
start with your heart, inside the heart.
Yeah.
Ni kweli.
Not this is just a hairstyle or hair fashion or
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Yeah, fashion, yeah.
anything whatsoever.
Labda wengine huwa wanaweka rasta kwa sababu ya mambo yao wenyewe binafsi.
mambo ya
Yeah.
Yeah, exactly.
kileo.
Okay,
So kama naweza ongezea kwa yule ndugu yangu vile amesema.
Naam.
So Rasta is peace, love and unity. You understand?
Exactly.
It's not about how you look, but it's about what you do and how you do it.
Yeah, kwa sababu
And what and how you behave.
So your behavior will determine kama we ni Rasta ama we si Rasta.
yeah, ni kweli eh.
Unaelewa? So si Rasta, maybe mimi na Rasta hapa, we vile umesema we hauna. But it's not how I look.
Yeah.
It is how you behave.
Ni kweli kwa sababu watu wanaweza kumuona mtu akasema yule Rastafari, lakini wakaanza kumhukumu kwa namna nyingine, kusema yule ni mvutaji bangi, yule anajiita Rastafari lakini anafanya mambo ambayo hahusiki na Rastafari.
Exactly.
Okay, sawa kabisa. Tukija upande wa dini, dini ya Rastafarian ni vipi inaendeshwa? Kwa sababu tukiangalia kuna Wakristo, kuna Waislamu, na ili mtu awe Mkristo lazima kuna vitu ambavyo anavitekeleza, ndio ukimwangalia unaweza huyu ni Mkristo, Muislamu vile vile. Labda upande wa Rastafarian, dini inaendeshwa kivipi?
Sasa nikianza, kuna like if we have Christians.
Naam.
We have Christians. They are all Christians.
Naam. Yes.
But we have a Seventh Day, we have Anglicans, we have Catholics, we have Pentecostal churches.
Yes. Exact. Naam.
You see, that applies same to Rastafarian.
Naam.
Warasta tuko pia, nasikia?
Kwa Christian.
Yeah, kama Christianity.
Ni kweli.
Even go to Islamic, kuna Waislamu unasikiaga tumeona mwezi, wengine hawajaona, wengine wana tofautiana kidogo.
Yeah, ni kweli.
Same na Rasta. So kuna the way you believe in that religion, na mimi kuna mimi ni Rasta.
Ni kweli.
So that's why I told you kuna Ethiopian Orthodox, kuna the 12 tribes of Israel, kuna sijui Bombo Shanti.
Ni kweli. Naam. Naam.
You see, tuna hayo madhehebu na wote ni wara na wote wana imani, lakini wa Rasta, they are all Rastafarians.
Yeah, ni kweli. Nimekuelewa, lakini labda huenda kwa mnatofautiana kwa vitu. Ni kweli, kwa sababu jinsi kama tulivyosema Wakristo kuna Adventista na kuna wa Jumapili, labda ibada za Jumapili ziko tofauti na za Seventh Day. The same ulivyoniambia kwamba Rastafarian mko tofauti, si ndio? Kama nimekuelewa vizuri.
Yeah, ni hivyo exactly.
Naam. Okay.
Yeah.
Sawa. Na tukija upande wa mziki wa reggae, tukiangalia kuna Bob Marley, kuna Lucky Dube, unahusiana vipi na Rastafarian mziki wa reggae?
Actually nitachangia kidogo alafu wenzangu nitawapatia pia nafasi.
Naam.
Reggae music is a weapon of a Rastafarian. Hiyo ndio AK47 yetu na M16 yetu.
Okay.
Muziki wa reggae. Si wenzangu pia watachangia hiyo.
Labda unaweza changia.
Yeah, so mi naweza sema hao vigogo kama sema Bob Marley, Joseph Hill, Lucky Dube, hao wote walikuwa ni kama element ya kuspread the message.
Lucky Dube. Naam.
Just like mwenzangu amesema.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Unanipata? So some of them were even prophetic. Like Bob Marley.
Naam.
Kuna wimbo zingine alikuwa anaimba na ukiangalia hata saa hizi ndio inafanyika.
Ndio inafanyika. Naam, naam.
Unanipata? So to us ilikuwa that was the only way of speaking out. Unajua hivyo ndo nilianza kwa kusema Rastafari mostly wengi walianza due to oppression.
Naam. Naam.
Hiyo ndio ilikuwa main thing. You understand?
Naam.
Because hatutaki kufinyiliwa.
Yeah, ni kweli.
So through music tulikuwa mtu anakuwa liberated, unaona? Anaambiwa rights zako ni hizi na hizi na you should stand up. Unajua hata kuna vile ngoma inasema "Stand up and fight for your rights."
For your right.
You understand? So in a way it is a motivation.
Yeah.
You understand? Na pia inafungua macho na akili na kueleza vile mambo yanaenda, na kama kuna mambo ambayo tuseme kama ni serikali inafinyilia ama mambo mengine haiendi sawa, inaweza kukwambia kuwa hivi inavyoenda si sawa, inafaa iende hivi na hivi.
Uh-huh. Naam. Si sawa, si sawa. Yeah.
So it is an element for pushing forward the message to the people and reaching the wider part, yeah, of the population.
Naam. Okay, labda unaweza changia.
I think kile naweza sema muziki wa reggae unahusiana na Rasta kwa sababu Kama nilivyosema mwanzo, nimesema kwamba hata kuna wimbo zinasema Rastaman is the only righteous man in this world.
Oh.
So according to me, ile righteousness inakuja na matendo. Yale matendo pia mostly tunapata kutoka kwa wale watu ambao wametuonyesha ile njia ya Rastanity. For example, Bob Marley, Burning Spear, kina Bunny Wailer marehemu alifariki juzi.
Naam.
Through zile nyimbo zao tukisikiza, unaona, ndio tunapata kujua zaidi na zaidi tunafaa tufanye vipi, tunafaa kuishi vipi, tunafaa kitu gani tufanye, kitu gani tusifanye, according to.
Marastafari ni watu ambao wanabelieve sana na mambo ya ni mavegetarian wengi kama sijakosea kitu kama hiyo. Lakini kwa sababu wengi sana huwa wanapenda kutumia miti. Nikisema miti labda unanielewa kama nataka kumaanisha nini. Huo uhusiano uko vipi? Kwa sababu wengi sana unaweza ona wengi wako na rasta lakini ni wa vutaji bangi kama sijakosea, labda unaweza changia na nikaelewa vizuri kuhusu hili.
Yeah, on that, I'll start on that because you see, there's a kitu kama ganja warasta wanachukulia kama it's only that people abuse it.
Yes, yeah. Naam. Wanaimisi.
Yeah, they don't use it the right way it's supposed to be used.
Ni kweli.
Yeah, they don't use it the right way. So if you use the right way, it's a medicine and sisi huitumia kama a meditation hub.
Ni kweli.
Yeah, and it brings you closer to Jah. Jah, who is God, the living God.
Kwa sababu hata kuna wengine wanaweza vuta, kumbe wako na mambo binafsi, mpaka wengine wanaanza kuzusha ambao haifai iwe ile inafaa hata kama ni kwa ajili ya matibabu ama
Exactly. Yeah. Yeah, it's like in church. Watu waenda kule na mbinu, hata mazishini, watu waenda kule, mtu aendi kuzika, ama mtu aendi kanisani, mtu anaenda kwa pengine ni
ni kweli.
Anatafuta bwana
anapenda kuonyesha fashion yake, pengine anaenda kutafuta mwanamke, anaenda ku so in Rastafarian we have such things. Na in ganja smoking pia kuna watu wana smoke with their own intentions.
Yeah.
Yeah. But actually it's meant for meditation in Rastafari.
Okay. Labda uko na chengine chochote cha
Mimi pia kile naweza changia ni kwamba unajua hata hao wenzetu wa Kristo wa Anglicans unaweza fika kanisani pale ukaona wamewakisha zile kama ni udi, kama ni candles, wanawasha vitu fulani pale.
yeah, ni kweli.
So ile according to them they do believe that hiyo ndo huwa inawaleta karibu na Mungu zaidi.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So according to Rastafari, when we burn the herbs, only if we burn them wisely, properly used, not abusing them. Hizo pia we do believe that they bring us closer to Jah Rastafari, who is our living God.
Kwa hivyo hapa Watamu, vikundi vya Rastafarian viko vingapi?
Kwa kusema kweli
Naam.
siwezi nikaongelea wengine, lakini mimi najua wale marafiki zangu ambao nakaa nao, tunakulia nao na ambao tuna share things, au ndo nasema kikundi changu cha Rasta.
Naam. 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 Okay.
Because here kama vile tumesema, watu wengi watajifanya kuwa ni Rasta lakini si Rasta.
Si Rasta, sawa kabisa.
Unanipata?
Nakupata.
So kuna vikundi, kuna nyingine iko Love your neighbor like you love yourself. You understand?
Yourself, yeah, exactly, exactly.
Na tumesema Rasta is love, is unity and is peace. And we love Jah and I love you as my brother.
Kweli.
Na sisi taka nikupige, unaona, sisi taka nikuumize. So kusema hivyo tutakuwa tunakosea. Na the same same Rasta tunasoma Biblia pia.
Ni kweli.
Unanipata vizuri?
Yeah, nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Eh? Unaona?
Yeah.
Sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Vile vile Kristo anaharibu pia wanaamini pia sisi tunaamini Mungu ni mmoja.
Yeah, ni kweli. Ni mmoja.
Unaona?
Yeah.
Kile ambacho kinatofautisha ni matendo. But we believe in the Bible.
Yeah.
You understand?
Sawa sawa kabisa. Labda unaweza kuwa na changizo nyingine zaidi.
Yeah, because you see, the first Bible when it was written, wale watu wali translate the Bible kutoka to different languages.
Languages, yeah.
Nasikia they were omitting some vitu, facts there.
Exactly. Ni kweli, kwa sababu maana ya kuwa wa translate ni in different languages ni kwa sababu ili yule mtu aliye mashinani ile apate kula vitu.
Sasa asikie. Sasa ukisoma, ukipata ile Bible ya King James Version, that's the Bible you use as Rastafari, King James Version.
Naam. The best Bible, yeah, ni kweli. Yeah. Na nasikia ni Biblia ambayo nzuri kwanza kwa sababu ya mengine yana translate, nasikia kuna vipengele fulani katika maandiko wanavitoa, lakini wanasema kwamba the King James Version ni
Yeah, they want, yeah, walikuwa wanataka isuit life ya their ways of life, unafiki wao ndio wakabadilisha mambo mengine from the original Bible.
Okay, labda kuna kitu kingine zaidi watazamaji wanafaa kukijua zaidi kuhusu Rastafarian maybe.
Malengo letu ni kuwa mi ningependa kuhamasisha watu, usije ukawa kuwa wewe unasema ni rasta na wewe si rasta.
Yeah, ni kweli.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ningependa huku Watamu ama Coast as a whole, tupate watu ambao watakuja na wawe strong kukuwa rasta.
Naam, naam, nakupata vizuri.
Unanipata? So hizo tu ndo mi ningependelea.
Labda maoni yako ungeonelea vipi kuhusu?
Kile mimi ningesema ni kwamba ikiwezekana kuna hawa ndugu zetu ambao wanajiita marasta. We have said earlier kwamba Rastanity is not all about dreadlocks. Hii ni hair fashion or hairstyle. Tunachotaka ni watu wakuje watu join as Rastafarians from hearts. Either uko na rasta from your head or huna, we believe in Rastanity yenye iko kwa roho yako. Unaona? Kwa hivyo wakuje, we join up together so we push Jah work forward and forward, because this is Jah work we are doing. Unaona? Tunajaribu kuhamasisha watu mambo ya Mungu through music.
Yeah.
We are trying to mobilize them musically. Kama wata accept waje watu join, na pia ikiwezekana tukipata pia wafadhili, because tunataka ku reach more and more people.
Naam.
We've been traveling to Nairobi, we've been traveling to Tana River County, Club Hola City. We've been there several, spreading the word of Jah. But ikiwezekana tupate wafadhili zaidi, watu sponsor, ili kwamba tuweze ku reach more and more.
Naam.
Our aim is to spread the word of Jah. Thank you.
Okay.
Sawa, nitajaribu kuongezea kwa maana ni kama amemaliza, lakini nitajaribu kuongea. Sisi as Culture Sounds Promotions is the Culture Sounds number one DJ is our manager.
Yes.
I'm the pioneer of Culture Sounds Promotion in Watamu, Kilifi County.
Naam.
Yeah, I started back in the year 2000, not 2000, 19 or 19, it's almost 30 years.
30 years.
Yeah, it's almost 30 years. Yeah, we used to play with cassettes, reggae music. And through reggae music, we want to bring people together, and we are preaching the word of Jah, who is God, the living God, through reggae music. Of which even Christians, they have their own music. Muslims, they have their own music. We Rastas, Hindus, they have their own music. We Rastas, we have reggae music. So if you call yourself a Rastafarian and you don't come to listen to reggae music, then who are you? You are nobody. You are not a Rastafarian. You are fake Rastafarian.
Yeah, ni kweli.
Yeah. So you are just a dreadlock.
Yeah.
Shaggy hair. We call you shaggy hair.
Sisi ni Culture Sounds Promotions Watamu, na tungependa kuwahimiza kuwa kama ungependa kujoin group yetu, kuna WhatsApp group ambayo ni Culture Sounds Promotion, ambao me being the admin, Unaweza join through the number 0710 574499. Yeah, ukiyo namba ukini flash ama ukinitumia message ukitaka kujoin group, nitakuadd kwa group, lakini we ni mtu ambaye yuko serious. So kama kuna any event or any information you want to pass through, utapata huko. Kuna Facebook page Culture Sounds Promotion, Facebook page, enda kule kwa Facebook utatupata. I think mostly ni hizo tunapatikana na namba ambayo nimepeana hapo pia, in case unataka kutupatia show, vile umesikia sisi tunapiga show, reggae show, namba ni hiyo hiyo 0710 574499. Yeah, ukipiga hiyo utapata direction zote na tutakubaliana, and I hope tuta spread the word of Jah and reggae music. Thank you very
Mmetupata vizuri na mfuatilia kipindi kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hivi ndivyo matamanio yao, wanatamani kwamba ujumbe huu wa Rastafarian ufike mbali na watu. Na unapotaka kujiunga kwa Rastafarian, basi lazima uwe na moyo wa kupenda wenzako, usiwe na moyo wa shari, uwe na moyo mtulivu wa kujua kile ambacho utakachokufanya. Asanteni sana na asanteni kwa kujiunga nasi, na endelea kufuatilia channel yetu.